Sisi kama Minjingu kwanza tunampa Mheshimiwa hongera sana, lakini pia tunamshukuru, amewezesha wakulima kuweza kutumia mbolea na amewezesha katika namna ya ruzuku. Kwa upande wa viwanda, hasa sisi ambao tunazalisha mbolea, ni kwamba kuwa na mbolea ya ruzuku kwanza imetuhakikishia soko, lakini pia imewahakikishia wakulima kuweza kuzalisha zaidi. Namtakia Mheshimiwa Rais kampeni njema na zenye mafanikio, na sisi kama wazalishaji wa mbolea kwa msimu huu tumejipanga vizuri kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kwa bei elekezi ambayo imetolewa na Mamlaka ya Usimamizi wa Mbolea Tanzania.
Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea viwanda kama hivi, tunanufaika kupata kazi. Tulikuwa mtaani tunazurura, ilikuwa hatuna kazi, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba viwanda sasa hivi ni vingi, kikiwemo kiwanda cha Minjingu hiki cha mbolea. Mimi mwenyewe kama mimi nafanya kazi ndani humu. Baada ya kiwanda cha Minjingu kuboresha namna hii cha mbolea, tunanufaika, tunafanya kazi, tunapata riski, tunasomesha watoto wetu, hatukai mtaani, hatuzururi mtaani.
Tunashukuru sana Samia Suluhu Hassan kutuletea kiwanda cha mbolea, kwa sababu watoto wetu sasa hivi wanaingia kazini huko, wanafanya kazi, hawataenda tena kufanya uhalifu huko nje.
Sisi leo najua anapita kwenye mkoa wetu. Ombi letu sisi kama vijana, viwanda aongeze viwe vingi vya zaidi.